Fema Radio Show. Sauti yako. Sauti yako.
Yes. Salam salam mpenzi msikilizaji wa Fema Radio Show ambayo unaendelea kutegea sikio kipindi chako bomba kabisa na cha kijanja kutoka Femina Hip. Ikiwa ni siku nyingine tena tunakutana nawe katika Fema Radio Show. Mohamed Mvumbagu ndio nazungumza hapa, lakini niko na bonge la partner tukifikisha mpaka pale mwisho wa kipindi hiki tutakapokuwa umeshapata maujuzi na elimu tofauti tofauti.
Rebecca Gyumi.
Kumbuka kwamba tunaendelea kuangalia masuala ya kilimo hususani kwa cha mboga mboga na matunda kwa wanawake au kwa kina mama.
Yes, kwa kina mama. Na Mohamed amesahau hapo pia Femina ndo anatuweka hapa, lakini pia tuko na Best Dialogue wanatupa tough kabisa, pia na TAHA ambao ni Tanzania Horticulture Association.
Yep. Kuna ACT ambao ni Agriculture Council of Tanzania.
Uliwasahau lakini nitakutoza fine wewe.
Ya, na bila kuwasahau pia Fema Radio Team yote ambayo imekuwa ikiwakilisha tulivyokuwa tumeenda kule Iringa.
Tunazungumza nini leo Mohamed?
Leo tunazungumza kitu kimoja cha msingi sana, ambapo leo tunaangalia kuongeza thamani ya mazao ya kilimo. Kuna mazao mengi, unajua kuna mazao tofauti tofauti, lakini sisi leo tunazungumza mazao kuongeza thamani ya mazao ya kilimo.
Nadhani kuongeza thamani Mohamed ni muhimu sana. Unajua mwanzoni tulishawahi kufanya vipindi vya mnyororo wa thamani na ninafurahi kila ninapoona hii mada inajirudia rudia kwa sababu vijana wengi tumejikita zaidi kwenye ile hatua ya mwanzo tu ya kulima, wakati kumbe kuna hatua nyingine zaidi za kusindika, za kupackage.
Yes. Na fursa zinapatikana huko na hata pia bei na nini vinategemea vitu kama hivyo.
Ehe. Yes. Kwa hiyo leo basi tutaangalia kuongeza thamani, lakini tukijikita zaidi kuongeza thamani ya mazao ya kilimo, mazao ya kilimo hayo yakiwa ni mboga mboga na matunda. Na kwa kuanza basi namleta kwako ripota wetu kutokea Iringa ambaye ni Gwamaka Ibrahim. Yeye basi anatuletea maoni ya wananchi mbalimbali kutoka Iringa waliojibu swali letu lilikuwa linauliza kuongeza thamani ni nini. Karibu sana kwenye Fema Radio Show.
Unasikiliza Fema Radio Show.
Asante studio, nipo katika kijiji cha Kitoo wilayani Kilolo nikikusanya maoni ya watu kutaka kujua nini maana ya kuongeza thamani ya mazao. Hapa nimekutana na mama Samani. Mama, naomba ujitambulishe.
Naitwa Rebecca Crispin Luvinga. Mimi ninavyoelewa kuongeza thamani ya mazao, kulima kisasa zaidi, kutunza zaidi mazao. Kama ni muhindi basi ukaulima vizuri, ukaukuzia, ukaupalilia, ukauvuna, ukatoka mzuri, ile ni unaweza kuongeza thamani ya zao.
Mimi naitwa ndugu Marx Ilomo. Kuongeza thamani ya mazao ninavyoelewa mimi, kwanza, kitu cha kwanza, kuna vitu ambavyo vinafanya thamani ya zao iongezeke. Kutumia teknolojia nzuri katika kilimo. Kuna aina nyingi za teknolojia. Kuna kilimo cha umwagiliaji, kuna kilimo ambacho wenzetu wamekianzisha saizi kinaitwa greenhouse. Unaweza ukawa wewe unadhibiti wadudu wale wadogo wadogo, wanaweza ukishindwa kuingia kwenye ule mmea. Kwa hiyo siku ya siku unakuta mavuno yanakuwa makubwa, yanatoka mavuno mengi ukikompea na mtu ambaye halimi kwa kutumia utaalamu.
Naitwa Kulwa. Ni kuyaboresha, kwa sababu huwezi ukalima afu ukashindwa kupalilia au kukuzia. Kwa hiyo unaweza ukishalima umepanda, unatakiwa upalilie, ukuzie, ndio uje uvune, unapata mazao mengi zaidi.
Jina naitwa Eduta Katindasa. Kuongeza thamani ya zao ni kwamba ni uboreshaji. Kuboresha sio kuboresha tu, ni mbolea. Tunaweza tukaweka mbolea ndani ya samadi na mbolea ya kisasa. Tunatakiwa mbegu, tupate kwanza mbegu. Kupata mbegu tunaweza tukafanya nini, tukaziboresha.
Mimi kwa jina naitwa Teddy Katindasa. Ninachoelewa mimi, kilimo chochote kinahitaji kwanza mbolea na utaalamu wa kwamba matuta yanatakiwa iwe sentimita ngapi na upana wake ukoje. Basi baada ya kupata mbolea na madawa yale ya kuzuia mmea, basi hili linatusaidia sana. Zaidi ya hapo, nafikiri mengi zaidi huwa tunaendelea kufundishwa.
Hayo yalikuwa ni baadhi ya maoni ya wanakijiji wakitueleza wanaelewa nini kuhusiana na swali letu la leo lililokuwa likizungumzia kuhusu wanaelewa nini kuhusiana na uongezaji wa thamani ya mazao. Nikiripoti kutoka katika wilaya ya Kilolo, mimi ni Gwamaka Ibrahim kutoka FDC Fema Club.
Unasikiliza Fema Radio Show.
Asante sana wananchi wa Iringa kwa kuzungumza na Fema Radio Show. Maoni yenu yakikusanywa kwa uzuri kabisa na ripota wetu Gwamaka. Asante sana Gwamaka, umetishaje?
Lakini pia huu ni wasaa wa kuweza kumsikia jipange wetu wa leo. Jipange wetu wa leo anaitwa Georgina Kigulu ambaye pia ameletwa na ripota wetu huyo huyo kwa kazi kubwa sana alifanya Gwamaka Ibrahim kutoka katika kijiji cha Kilolo mkoani Iringa. Gwamaka na Georgina Kigulu, Katika Jipange wetu wa leo.
Fema Radio Show ndiyo show ya kikijanja.
This is who we are.
Show ya kijanja. Jipange. Jipange.
Asante, nipo katika kijiji cha Kitoo wilayani Kilolo nahojiana na mama ambaye anajishughulisha na kilimo cha mboga mboga na matunda. Karibu mama, ujitambulishe kwa wasikilizaji wangu.
Kwa jina naitwa Georgina Kigulu, nashughulika na kilimo cha mboga mboga na matunda.
Asante. Kama tulivyomsikia mama yetu, je, mama, labda ungeweza kusaidia, kuna tofauti gani kati ya uuzaji wa mazao ghafi na yale yaliyoongezewa thamani?
Uuzaji wa mazao ghafi kwa ukweli ni ngumu. Kwa sababu gani? Unakuwa unauza kiholela. Yale yaliyoongezwa thamani, maana yake unakuwa umeshaandaa. Hata unapokuwa unakutana na mnunuzi, unakuwa wewe unapanga bei, sio yeye akupangie bei, kwa sababu ukiuza mazao ghafi, maana yake yeye atakupangia bei kulingana na shughuli ambazo yeye atakuja kuzifanya hapo. Lakini sasa wewe ukishakuwa umeweka mazao yako ghalani, maana yake wewe utapanga kulingana na zile gharama ambazo umezitumia wewe.
Jipange.
Ni kwa muda gani mpaka sasa umekuwa ukijishughulisha na uongezaji wa thamani ya mazao yako?
Sasa hivi ni mwaka wa 5.
Je, kumekuwa na utofauti wowote wa upatikanaji wa faida?
Kwa kweli kumekuwa na tofauti. Kwa sababu gani? Kwa sababu ukiuzia shambani ni tofauti. Kwa mfano, mtu atakuja anakuambia sasa hivi zao si bado bichi, halijakomaa. Atakwambia nataka hili zao nilichukue. Badala ya kuuza 50,000 utauza 20,000 kwa sababu tayari bado lipo shambani. Lakini kama utaliboresha lifike nyumbani, tayari kutakuwa na ushindani wa biashara. Kwanza aweze akaja mtu mmoja, lazima watakuja watu wengi. Kwa hiyo hapo unafanya kushindanisha biashara, unaona? Na ukilinganisha sasa, tumekuwa na wataalamu wetu hawa wanatutembelea, wataalamu hawa watapo wanatutembelea mara kwa mara kwamba hili zao bado, fanya hivi, fanya hivi. Tayari wao wanaweza wakakusaidia hata kama ulikuwa umekosa dawa, tayari watakusaidia kukuletea dawa uendelee kuliboresha lile zao kama ni mbolea. Kwa sababu kuuzia mali ikiwa shambani bado kuna tatizo, unakuwa umekosa kitu fulani. Sasa kama umekosa kitu fulani ufanyeje? Itabidi uuze kwa hasara. Kwa hiyo toka hapo tulivyoanza kupata hizi elimu kutokana na watu wa TAPU, maana yake sasa kipato chetu kinaendelea mbele.
Jipange.
Ni changamoto gani unazokutana nazo mpaka ukafikia kiasi chako kiwe na ubora na kilete ushindani sokoni?
Ili changamoto unazokutana nazo, kwa mfano hiki kiazi cha mvua kina gharama kubwa sana. Kinahitaji dawa kali sana, ambayo ile dawa napiga kwa kila wiki. Kwa hiyo kama nimelima eka moja, inabidi dawa nitumie ya dawa kilo moja inauzwa 40,000, na mimi huwa natumia kilo 1.5, kwa hiyo ni 60,000. Kwa hiyo ndio changamoto inayonikuta. Kwa hiyo nikizembea kidogo tu hapo, lazima nifanye nini? Lazima kiazi kiungue.
Jipange.
Pamoja na changamoto hizo zote, ni kitu gani kinachokupa nguvu ya kuendelea kufanya hii biashara yako?
Kinachonipa nguvu ya kuendelea kufanya biashara, kwa sababu hata kama kina kazi ngumu sana, lakini ninapokuja kukitoa lile zao langu linanipa faida, linarudisha mtaji na faida kubwa sana.
Na ni msaada gani unaopata kutoka kwa wataalamu wa kilimo na biashara katika biashara yako?
Msaada naopata kwa wataalamu katika kilimo na biashara, wataalamu wanakuja kunielekeza jinsi ya kuatika mbegu, jinsi ya kupanda hadi kuvuna. Zao likishakuwa tayari, wataalamu tayari wanaenda wananitafutia hata masoko ambayo mimi siwezi mengine nikayajua, kwa sababu mimi akili yangu ilikuwa ni kuishia hapa tu kijijini, lakini sasa hivi nimeshajua kwamba hata nikilima kiazi au mboga, nyanya, naweza nikapeleka sehemu tofauti na hapa kwangu.
Jipange.
Iwapo ikitokea nafasi labda ya kukuza biashara yako, labda ni kitu gani ungependa kiongezeke au uongezewe ili uweze kunyanyua biashara yako na kilimo?
Kama ningepata hiyo fursa ya kuongezewa, ningeomba niongezewe kwenye zao la kiazi, kwa sababu zao la kiazi nimeshalipenda sana. Kwanza zao la kiazi linakutoa pale ulipo, linakupeleka juu sana kuliko mazao mengine yote ambayo nimepita kuyalima, mahindi nini. Zao la kiazi ndio nambari 1. Kiazi kinalika, kiazi kitalika kwa supu, kwa chips. Kwa hiyo kiazi kinatakiwa sana kuliko hata nyanya. Na kiazi sio mali kuoza. Kwa sababu gani? Kwa sababu kiazi ningekuwa nipate wataalamu wanifundishe jinsi ya kuhifadhi kiazi, kinahifadhika muda mrefu, naweza kukiweka hata miezi miwili mitatu, bado tu hakijaharibika, kikawa bado kina soko kuliko zao la nyanya au zao la kabeji.
Huyo alikuwa ni Mama Georgina ambaye ametueleza mengi kuhusiana na usindikaji wa mazao na uongezaji wa thamani ambacho kimemsogeza kutoka sehemu moja kuelekea mpaka sehemu nyingine. Nikiangalia hapa, mama anamiliki sasa duka ambalo analiendesha na linamsaidia katika maisha yake na vitu mbalimbali. Nikiripoti kutoka kijiji cha Kitoo wilayani Kilolo, mimi ni Gwemaka Ibrahim wa FDC Fema Club.
Jipange. Jipange. Fema Radio Show ndiyo show ya kiganja.
This is who we are.
Haya, huyu alikuwa ni Gwemaka Ibrahim akituletea Jipange wetu wa leo ambaye ni Georgina Kigulu ambaye amezungumza mengi kuhusiana na harakati za kilimo ambazo anazifanya huko katika kijiji cha Kilolo.
Na kimsingi kabisa ameelezea tu ni jinsi gani basi yeye anaboresha mazao yake kwa kuongeza thamani, ambacho ndio kitu tunachokizungumzia leo kimsingi, Mohamed.
Na yeye zao kubwa sana ambalo ameona kwamba kwake linamfaa katika kuweza kumsogeza mbele na maisha yake na kuweza kumkwamua katika umasikini ni zao la kiazi.
Safi kabisa. Viazi vipo vingi sana Iringa, eh?
Wanasema viazi ni mali baadhi ya watu kwa sababu haviharibiki sana, alafu pia vinatoka sana. Chips utatumia viazi, wali utatumia viazi, supu viazi na kitu kama hiyo.
Kama kikundi kilichopita cha wiki iliyopita walikuwa wanaitwa Viazi ni Mali Group, unakumbuka? Basi msikilizaji, wakati huu twende tukamsikilize Bwana Ishi. Nisingependa kuongea mengi kuhusu Bwana Ishi. Nyewe wenyewe mnamjua. Bwana Ishi Tunu nini pale kati. Karibu Bwana Ishi.
Ruka juu.
Hey, nasikia harufu ya Ankara. Ankara, Ankara. Ngoja nimtwangie mjomba kwanza. Hey. Ehe. Simu inaita. Ehe. Hey, mjomba. Mjomba, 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 mjomba umetisha. Sasa mjomba, lile zoezi la kusambaza mboga za majani na matunda linaendelea kama kawaida. Na kuomba kesho mapema kama kawaida unatia timu hapa na bajaji yako. Tusambaze kwa pamoja tupige pesa. Sawa sawa. Unasema kuna swala la kuongeza ubora wa mazao? Nafanyaje kuongeza ubora wa mazao? Kusindika? Ah, sasa we mjomba, mimi mtaji wangu mdogo, maswala ya kusindika mimi nitaanzia wapi? Kuna kujiunga kwenye vikundi? Kuna kikundi unakifahamu? Unaweza kunipeleka? Lini? Kesho hiyo hiyo? Ah, kama hapo sawa. Nini? Aha, nitakuwa na soko la uhakika nikisindika na uwezekano wa kuuza hizo bidhaa nje utakuwa mkubwa. Wewe wewe wewe. Mjomba, mjomba. Mjomba umetisha. Nashukuru sana mjomba. Haya, tutaonana kesho. We Tunu, acha kulala wewe. Hapo ni mwendo wa kupiga pesa kwa kwenda mbele. Yaani mtiririko wa kupata pesa utakuwa kama mzunguko wa mnyororo wa bodaboda, yani wewe ankala ankala kwa kwenda mbele.
Ruka juu.
Yep, ule wakati wa kuweza kutifua, kupalilia na kuweza kuweka sawa maujuzi na mambo ndio huu hapa ambao umeshawadia. Wakati wa kuweza kumsikia na kumpata jembe wetu wa leo, Angelus Mhelela ambaye ni afisa masoko kutoka katika taasisi inaitwa TAPP ambao ni washirika wanaohusika na masuala ya kilimo katika mkoa wa Iringa. Ndio jembe wetu wa leo akiletwa na Sarafina Matimbwi akizungumzia kwa undani kuhusiana na masuala ya namna gani ya kuweza kuongeza thamani ya mazao na kuweza kupata soko bora kabisa sokoni.
Panda ubora, vuna hongera. Jembe jembeni.
Asante sana studio, niko katika ofisi za TAP mjini Iringa nikihojiana na mtaalamu wa masoko. Karibu mtaalamu, ujitambulishe kwa wasikilizaji.
Asante sana mtangazaji. Kwa jina naitwa Angelus Mhelela, ni afisa masoko wa shirika la TAP kwa kanda Nyanda Juu Kusini.
Wasikilizaji wangependa kujua ni nini maana ya kuongeza thamani ya mazao.
Maana ya kuongeza thamani ya mazao kwa wakulima wetu ambao especially wadogo wadogo ni kuongeza thamani ya mazao yao wanayolima. Kwa mfano, kuna kilimo cha nyanya, kuna kilimo cha matikiti, kuna kilimo cha maembe, kuna kilimo cha maapples. Kwa mfano kwenye nyanya tunazungumzia kwamba mkulima anaweza akatoa zao lake kutoka shambani kupeleka sokoni na kauza nyanya kama ilivyo, lakini vile vile nyanya hiyo hiyo anaweza Wakaiprocess ikawa inafanya kama tomato sauce au chili sauce. Kwa hiyo hapo amekuwa ameongeza thamani ya zao lake. Kwa hiyo kunakuwa na wigo mpana wa soko. Kwa hiyo wakulima tunawashauri nao wapande mboga mboga hizo. Kwa hiyo mboga mboga zinaweza zikauzwa kama vile zikiwa katika hali ya ubichi, lakini mboga mboga hiyo hiyo wanaweza wakazikausha kwenye madryers. Kwa hiyo zikatumika kwa maeneo mengine ambayo ni ya kiangazi au maeneo ambayo hakuna mboga. Kwa hiyo wanaweza zikasafirishwa kutoka eneo moja kwenda eneo lingine ambako hakuna zile mboga.
Jembe jembeni.
Tukirudi katika suala la shughuli au kazi za kuongeza ubora wa mazao na thamani, shughuli hizi zinajumuisha kazi za aina gani?
Tukirudi katika upande wetu wa shirika la TAP, shughuli ambazo tunazozifanya kuongeza ubora wa mazao na thamani katika ukanda wetu wa Nyanda za Juu Kusini, hasa kubwa ni kukausha kama nilivyosema hapo awali, lakini kuna njia nyingi zaidi ya kukausha mazao hayo kwenda njia nyingine ili kuongeza thamani ya mazao. Mfano, kuna njia ya usindikaji, kukamua, nayo ni njia mojawapo kuongeza thamani ya mazao. Kuna njia ya utumiaji wa dawa ambazo unaweza kutunza mazao yako yakakaa kwa muda mrefu ili hapo baadaye uweze kuuza katika soko au katika bei ambayo ni nzuri kuliko bei iliyopo hivi sasa. Na njia hizi zote hizi zinasaidia hata jinsi ya usafirishaji wa hayo mazao kutoka eneo moja, kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine au hata nje ya nchi kwa muda mrefu zaidi.
Jembe jembeni.
Na je, kuna msaada gani wakulima wanaopata kutoka kwenu wataalamu wa kilimo na masoko?
Sisi kama shirika la TAP, kwanza kabisa wakulima wetu tunawafundisha mbinu mbalimbali za kilimo, kwamba maana huwezi kuzungumzia mazao bora au soko gani bila kujua kilimo yenyewe inakuwaje. Kwanza tunaambia jinsi ya utayarishaji wa shamba lenyewe, ili shamba liwe aina gani. Vile vile tunawafundisha wakulima wetu utumiaji wa mbegu, sio mbegu ambazo zilizokuwa bora, kwa sababu wengi wakulima wanalalamika kwamba hizi mbegu pengine sio hivi au mbegu feki, lakini kumbe zile mbegu wanazotumia sio mbegu zilizokuwa bora. Kwa hiyo tunawashauri watumie mbegu zilizokuwa zenye za hybrid. Vile vile tunawafundisha wakulima wetu jinsi gani ya kutumia madawa, kwa sababu sio kila dawa inaweza katibu ugonjwa na pengine madawa mengine ni fake. Kwa hiyo tunajaribu kuwafundisha wakulima wetu namna gani ya kutumia madawa na kujua dalili za magonjwa, vile vile utumiaji wa mbolea za kisasa, na mwisho wa siku tunawafundisha jinsi gani ya kutafuta soko lilikuwa zuri. Hii hapo tunafanya vipi? Kwamba sisi kama TAP tunajaribu kuwaunganisha wakulima wetu na yale masoko ya uhakika.
Jembe jembeni.
Mtaalamu, kwa kutumia fursa ya kipindi hiki, ungependa kutoa wito gani kwa wakulima pamoja na wafanyabiashara wa mazao?
Asante ndugu mtangazaji kwa swali lako. Mimi binafsi na kwa upande wa TAP tunatoa wito kwamba kwanza, ili kilimo kiwe kizuri, tunapenda wakulima wote kwanza katika ngazi ya vijiji wawe katika vikundi vikundi, kwa sababu akiwa mmoja mmoja inakuwa ni vigumu kumfikia, lakini katika vikiwa kwenye vikundi rahisi kwanza kupata elimu kwa wakati mmoja. Na vile vile hata wadau mbalimbali, kujua katika kilimo kuna wadau mbalimbali. Kuna makampuni mengine yanauza mbolea, kuna makampuni mengine yanauza dawa. Kwa hiyo kama wakiwa kwenye vikundi, rahisi kile kampuni kwenda kumfikia kile kikundi, kwenda kuwapa zile dawa na kuwauzia zile mbolea. Hali kadhalika kwa upande wa masoko, ni vigumu pengine wewe mkulima peke yako umelima pengine pilipili hoho huko kilomita 20, mwingine kalima hoho yuko kilomita 8 huko. Kwa hata mnunuzi yule, ile gharama ya kufuata mazao inakuwa ni kubwa mno. Lakini mkiwa kwenye vikundi pamoja hivi, gharama za usafirishaji inakuwa ni nafuu kwa yule mnunuzi. Na hali kadhalika hata ile bei ya kununulia, nyinyi kama wakulima mnaweza mkajipanga na kusema bei yetu safari hii bwana, kwa kilo moja tunauza shilingi kadhaa. Lakini mkiwa mbalimbali, yule mnunuzi anaweza akawapangia bei. Akija huko anasema kilo moja atanunua kwa shilingi 200. Kwa huku mwingine anasema kilo moja atanunua kwa shilingi 1000. Kwa hiyo mnakuwa una ile umoja. Na vile vile tunawashauri kwamba wakulima wetu waweze wakiwa kwenye vikundi rahisi, hata kwa hizi tunasema SACCOS au hizi microfinance ndogo ndogo kwenda kuwakopesha. Hakuna siku hizi benki ambayo inaweza kukopesha mkulima mmoja mmoja hivi, unless labda mkulima huyu awe na eka pengine 200, 300, lakini kwa wakulima ambao cha mboga mboga, huyu akiwa na robo heka, huyu eka moja, huyu nusu eka, mweka, mkijumuisha pale koti moja unakuta mnapiga mna eka zaidi ya 20. Kwa hiyo hata kama benki yote inaweza kukopesha kama kikundi au kana hivi. Kwa hiyo wito kwamba wakulima wetu wawe kwa sehemu moja.
Na upande mwingine kwa wafanyabiashara wengine hivi, tunapenda kwamba ni vizuri sasa hivi waje kama kwa TAP, tutawaambia kwamba kama mtaka zao fulani au mazao fulani, wakulima wetu wako sehemu fulani, kwa sababu sisi kama shirika la TAP tunafanya kazi na wakulima kwenye vikundi. Kwa hiyo hata uzalishaji wao ni mkubwa, sio mkulima, sio mdogo mdogo ule kama sehemu zingine hivi. Asante sana.
Naam, mpenzi msikilizaji, huyo alikuwa ni mtaalamu wetu ambaye ametueleza mambo mengi kuhusiana na uongezaji wa thamani katika mazao. Nikiripoti kutoka Iringa, ni mimi Sarafina Matimbwi wa Ilula FDC Fema Club.
Jembe Jembeni. Fema Radio Show ndiyo show ya kiganja.
This is who we are.
Naam, huyu alikuwa ni jembe wetu wa leo ambaye ni Bwana Angelus Mhelela, ni afisa masoko kutoka pale katika taasisi ya TAPP, Tanzania Agriculture Productivity Program katika mkoa wa Iringa, akiletwa kwako na Sarafina Matimbwi, na amezungumza mengi sana namna gani na zile njia ambazo zinatumika katika kuweza kuboresha mazao na kuongeza thamani, kusindika mojawapo, lakini vipi kuna kukamua kama matunda ile isiweze kuharibika, badala yake yakaweza kutumika kama juice na kukausha pia na mambo mengine mengi sana.
Mambo mengine. Safi kabisa. Nimejifunza pia kutoka kwa jembe wetu wa leo. Msikilizaji wa Fema Radio Show, kama ilivyo kawaida yetu, basi muda huu tunaenda kuburudika na namleta kwako Victoria Kimani kutoka Kenya akishirikiana na wananchi wa Tanzania, kaka zetu hawa Diamond pamoja na Ommy Dimpoz wanakuambia Prokoto.
Fema Radio Show.
Kukuacha mimi bado, nisije shindia panado. Aga basi nipe ado ado, penzi lijae gizado, tupande na panikago, tuende China di Chicago.
Give me the fever, fever. Nighttime you loving me deeper. Oh Lord, it must be love.
Fema Radio Show.
Oh boy, put the ring on that. Make me your one and only. I need to know if it's real.
Fema Radio Show.
Oh baby, I know you're mine. Baby, oh baby, I know you're mine.
Fema Radio Show, sauti yako.
Kalamu na karatasi, button na vidole, sema na Fema.
Yes, baada ya kiashiria hicho ni wakati wa sisi na wewe hapo ulipo mpenzi msikilizaji kuweza kulonga, kubonga na kuweza kuongea kupitia SMS yako ambayo umetutumia katika kujibu swali la wiki iliyopita. Swali letu la wiki iliyopita lilikuwa inasema kuna uhusiano gani baina ya shughuli za mavuno na usafirishaji wa mazao? Na katika SMS ya kwanza hapa ambayo nitaanza nayo inasema kwamba uhusiano uliopo kati ya uvunaji na usafirishaji ni mkubwa mno. Ili unufaike na hayo, mavuno ni lazima usafirishe toka shamba hadi sokoni, lakini vile vile pia toka shamba hadi kiwandani. Na huyu anaitwa Jumanne Shekilindi kutoka Morogoro. Meseji ya pili hapa inasema kwamba kuna mahusiano kati ya mavuno na usafirishaji. Kwanza, mazao ukichelewa kuvuna yanaweza kuharibika na kukosa soko, lakini pili, ukiwahi kuvuna na kusafirisha ni rahisi pia unaongeza soko kutokana na wanunuzi kuwa wengi. Anaitwa Mbwana kutoka Ruvuma, Peramiho, Butiama. SMS nyingine anasema kwamba anaitwa Richard Hamisi kutoka Mpanda, Katavi. Jibu anasema kwamba kutokana na swali la wiki hii anasema kwamba uhusiano kati ya mazao na usafirishaji yanatakiwa kupelekwa sokoni kwa ajili ya wanunuzi na kuna msaidia pia mkulima kuuza na kuweza kupata soko kwa haraka. Anaitwa Richard Hamisi. Lakini SMS nyingine hapa nikishika inasema kwamba usafirishaji ni kitendo cha kusafirisha mazao baada ya mavuno, na uhusiano uliopo ni mazao yanasafirishwa kwa ajili ya kuuza na mazao yatatumika kuunda hela. Nadhani atakuwa na maisha kwamba kutengeneza hela kwa ajili ya kuendeleza usafiri na maisha kwa ujumla. Anaitwa Nasoro kutoka Iringa, Tanzania. Na message ya mwisho hapa inasema kwamba anaitwa Neema, anasema kwamba Kutandikila yuko Kitangari, wilaya ya Newala, mkoa wa Mtwara. Majina ya Kibantu hayo. Anasema kwamba kuna uhusiano kati ya mazao na usafirishaji. Kwanza, husaidia kurahisisha usafirishaji kutoka shambani au nyumbani kwenda sokoni, lakini pili, huokoa muda katika suala zima la usafirishaji, na tatu, kuokoa mazao yasijeharibiwa na wadudu, lakini nne, kutokana na usafirishaji kufanya mazao yaweze kwenda sokoni na kuwa bora na kupata soko la uhakika.
Na kutokana na swali letu la wiki iliyopita ambalo lilikuwa linasema kuna uhusiano gani baina ya shughuli za mavuno na usafirishaji wa mazao, katika swali hilo mshindi wetu wa wiki hii ni Neema Kutandikila kutoka Kitangari, wilaya ya Newala, mkoa wa Mtwara, ambaye yeye amesema uhusiano kati ya mazao na usafirishaji, kwanza, husaidia kurahisisha usafirishaji kutoka shambani au nyumbani kwenda sokoni. Pili, huokoa muda katika suala zima la usafirishaji. Tatu, huokoa mazao yasijeharibiwa na wadudu. Lakini nne, kutokana na usafirishaji hufanya mazao yaendelee kuwa bora na kupata soko la uhakika. Hongera sana Neema. Timu nzima ya Femina Hip itaweza kuwasiliana nawe na kuweza kuhakikisha kwamba kupata zawadi yako kwa mapema zaidi. Na sasa ni wakati wa kuweza kusikia swali la wiki hii. Swali letu la wiki hii linasema, ni namna gani mkulima anaweza kuboresha mazao yake? Kumbuka kwamba kujibu unaenda katika sehemu ya message, katika sehemu ya ujumbe mfupi unaanza kuandika neno radio, alafu acha nafasi, andika jibu lako, kisha tuma kwenda namba 0753 003 001, 0753 003 001. Lakini pia unaweza kulike page yetu ya Facebook kupitia Femina Hip 1999, lakini unaweza pia kutufollow, tukakufollow pia Twitter, tukafollowana kupitia Femina Hip 1999.
Fema Radio Show ndiyo show ya kikijanja.
This is who we are.
Yes, ni muda wa mishemishe za shamba. Hii sehemu bwana, unapata kusikia story, vioja, mikasa inayowakuta wakulima katika shughuli zao za kilimo. Na leo basi hii inatutia moyo zaidi. Hili ni kundi la vijana ambao wao walikuwa wamesoma kilimo katika chuo cha SUA, na kwa pamoja basi baada ya kuona mambo yamekuwa magumu nini, wakaamua kujiunga. Lakini sitaki kumaliza utamu wa story, tuwasikie wenyewe na changamoto ambazo wanakutana nazo na jinsi gani wanazikabili.
Mishemishe za shamba.
Okay, naitwa Sharifu Dinongo. Ni mkulima katika kijiji cha Nyabula, ni mkulima wa mazao ya mboga mboga na matunda. Sisi tuko watatu, nikiwa na wenzangu wawili ambao ni Achile Fivao na Tengia James Asenga. Mishemishe yetu katika kilimo, baada ya kujitambua kama vijana, tukaona tujiajiri katika kilimo. Sisi ni wahitimu katika chuo cha kilimo SUA, Sokoine University of Agriculture, katika shahada tofauti tofauti. Kwa hiyo tuliamua kujikita katika kilimo, ingawaje ilikuwa ni kazi ngumu. Kama mimi mwenyewe nilikuwa sijui kilimo katika maisha yangu, sikuwahi kushika jembe. Lakini tulikaa tukaafikiana tuje kulima kama ajira yetu itakayotukomboa. Tulianza, ilikuwa pagumu, tulianza kulima matango, nyanya, tulilima nyanya yetu juu hapo, ilikuwa vizuri. Then baadaye ikaingiliwa na mdudu ambaye anaitwa kantangaze. Tulipata hasara kubwa, maana nyanya ilifikia, tuligharamia kama milioni hivi, ilikuwa inafikia round milioni. Lakini tulipata kile ambacho tulichowekeza kilikuwa kikubwa, lakini tulichopata kilikuwa kidogo. Hatukukata tamaa. Umeona? Then tukawa tumekutana na wataalamu na watu mbalimbali, wakatupa moyo, tukaendelea na shughuli zetu za kilimo. Kwa hiyo baada ya kulima nyanya na matango, tukakata tamaa tena, tunalima tena pilipili hoho tumelima na tunalima pilipili hoho, nyanya again, matango na mboga mboga. Kwa kifupi, napenda kuwa encourage vijana wenzangu, hii kazi inafanyika, sio kazi ya wazee wala sio kazi, ni kazi ya mtu wote, kama ajira zingine. Cha msingi ni kujiheshimu. Umeona, heshimu mawazo yako. Yeah. Si tulifanya na tumefanikiwa. Tulianza na mbegu ambayo ni wa kitaalamu inaitwa loko. Sasa hivi tunatumia hybrid. Tulianza na Tanya, sasa hivi tunatumia hybrid kama Asila. Then nilikuja mnene lakini nikiwa na kilo 104, lakini mpaka sasa hivi almost na kilo kama 85 hivi. Kwa hiyo kilimo ni mazoezi, kilimo ni afya, kilimo ni biashara. Kwa hiyo vijana msiogope, karibuni sana kwenye kilimo.
Mishemishe za shamba.
Fema Radio Show ndiyo show ya kikiganja.
This is who we are.
Bwana da, hao ndo vijana wenzetu. Kimsingi wanatuhamasisha sana Sisi vijana ambao bado tunalegalega, tunaona kama kilimo sio chetu hivi.
Kwa maisha ya sasa hivi, unajua wamefanya uamuzi mmoja wa busara sana, kwa sababu mabrother men fulani hivi ukiwaona, lakini wameamua kuweza kuenda shambani na kuweza kushika jembe.
Ndio unaambiwa hivi, kilimo wala sio uchafu bwana. Kilimo ni pesa.
Alafu kilimo pesa yake inapatikana ya uhakika.
Ya uhakika. Safi kabisa. Na leo basi kwa uhakika kabisa tulikuwa tunazungumza kuongeza thamani ya mazao ya kilimo, na tukizungumza mazao ya mboga mboga na matunda.
Na matunda.
Kuna faida nyingi sana, lakini ya kwanza kabisa na yenyewe pointi ya msingi ni unapata faida zaidi.
Alafu pia vile vile pointi ya pili na ya msingi pia ni kwamba unakuwa na uhakika wa usalama wa mazao yako.
Safi kabisa. Na soko lako linapanuka, unakuwa na wigo mpana zaidi wa kuweza kuuza.
Hayaharibiki.
Kwa hiyo utauza labda tuseme kama machungwa utauza pale kijijini akiwa yenyewe, lakini pia ukiweza kutengeneza ukaongeza thamani ile juice utapeleka kwenye masupermarket, unajua. Kwa hiyo wigo wa soko unaongezeka, na ndio maana tunasisitiza kuongeza thamani ni kitu cha msingi sana kwenye kilimo.
Na kina pesa ya uhakika, kwa sababu unaweza kupata faida ambayo haukuwa umeifikiria mara mbili.
Safi kabisa. Basi msikilizaji, mimi ni Rebecca Gyumi, nilikuwa na mwenzangu Yes, na kama kawaida Fema Radio Show iletwa kwako na Femina kwa kushirikiana na Best Dialogue, ACT pamoja na Taha.
Mohamed Mvumbagu.
Mpaka wiki ijayo,
Kilimo kinalipa, shika jembe, fanya uamuzi sahihi.
Bye bye.
www.feminahip.or.tz.